Yeah, so DM nyingine ambayo naimalizia leo kuhusiana na hii issue ya kolabo za kimataifa, especially baada ya hii story ya Diamond na Breezy kutrendi Tanzania, ni swali ambalo limeulizwa na jamaa anajiita Musa 147. Yeye anasema convo inakuwaje kati ya hawa managers pale ambapo wanakutana? Kwa mfano management team ya Breezy na management team ya Diamond wamekutana kwa mara ya kwanza, huwa wanazungumzaje kuhusiana na collaborations? Okay, so far kile ambacho mimi nakifahamu, kwa sababu tayari nimeshazionaga hizi convo zikitokea kwa experience ambayo niliiona awali, ni kwamba kwanza hizi convo huwa zinakuwaga kama mizuka hivi, zinaanzaga kama mizuka ya let's work, let's work, mshaelewa, as in tufanye kazi, tufanye kazi, tufanye kazi. So unakuta wale watu ambao wamemzunguka Diamond wanakuwa na shauku ya kufanya kazi na Breezy, na wale ambao labda wamemzunguka Breezy pia nao wanaweza wakaonyesha kwamba wako interested kumjua zaidi Diamond na kufanya naye kazi. So basically inakuwa ni convo ile ya mizuka mizuka, wakati wanapata vinywaji, wanapiga story, wanasikiliza ngoma mpya ya Breezy, wanasikiliza ngoma za Diamond ili kumjua zaidi. Inakuwa ni sort of an introduction. Baadaye sasa managers ndio huwa wanavutana pembeni. Sasa managers wakishavutana pembeni, sometimes ile timu ambayo inaombwa kolabo inaweza ikawa na watu wawili au mtu mmoja ambaye ni manager. Ina ile timu ambayo inaomba kolabo pia inaweza ikawa na watu wawili au mtu mmoja. Umeona eh? Kama ambavyo Diamond sometimes anaweza kasafiri yeye, akasafiri pia Sallam SK, labda na Said Fella, basi Said Fella na Salam watazungumza na timu ya Breezy, na mtu wa Breezy ambaye atatoka upande wa Breezy anaweza kawa labda ni producer wake pamoja na manager wake, wanaweza wakazungumza. So wakati ile convo inaendelea, baada ya kufanya introduction, kitu ambacho kinafuata pale cha pili ni kuonyeshana views na digital streams za wasanii. Ndio maana kuna picha nyingi ambazo utakutana nazo pale ambapo wasanii wanakutana kwa mara ya kwanza. Utagundua kwamba manager mmoja ameshika simu afu anamuonyesha mtu wa timu nyingine kitu fulani kwenye simu. Mara nyingi zile ndio zinakuaga sasa introduction za oya, huyu ni msanii na ni msanii wetu, na hizi ni kazi ambazo amezifanya, na hii ndo following yake kupitia Instagram, hii ndo following yake kupitia YouTube, hizi ndo jinsi ambavyo ngoma zake zinafanya vizuri via Boomplay, Spotify, umeona, Tidal, Audiomack, umeona. So ukiona managers wanaonyeshana mambo fulani hivi kwenye simu, sometimes wanakuwa wanaonyeshana mileage kubwa ambazo wasanii wao wamefikia kupitia digital platforms ili kuweza kurahisisha kujuana zaidi na kufanya kazi pamoja. Jambo la tatu, huwa wale managers ambao wanaombwa kolabo sasa wanauliza, je, msanii wenu ameshawahi kufanya kolabo na wasanii labda kutoka Marekani, Uingereza, kutoka mataifa gani ambao sisi tunawajua? Kwa mfano labda ndio timu ya Breezy imekutana na timu ya Diamond, so basically watamuonyesha collaborations na nani? I'm talking about Rick Ross, umeona bana, kashagonga kolabo na Rose, ana picha kibao na kina Swizz Beatz, umeona bana. Talk about Busta Rhymes, ameshakutana na Diamond. CV ya Diamond ukiangalia afu akaonyeshwa Breezy, itakuwa ni rahisi yeye kuweza kufanya naye kazi kwa sababu Breezy tayari ameshafanya kazi pia na Davido na Diamond pia ashawahi kufanya kazi na Davido. So ile CV tu ya Diamond ambayo manager yake atakuwa nayo akimuonyesha Breezy itakuwa ni rahisi zaidi, umeona bana, kwa hawa watu kukutana studio na kufanya chochote. Baada ya hapo watabadilishana numbers na emails. Hapo hapo kwenye hatua ya tatu wataonyeshana collabos kubwa, alafu managers watabadilishana numbers na emails. Jambo la nne ambalo litafuata sasa, au managers ambao wameomba collab na managers wa Breezy watataka kujua distribution ya ngoma za Mondi zinafanyika na kampuni gani, kwa sababu sio kila msanii mbele ana maelewano mazuri na kampuni tofauti ambazo zinasambaza mziki. So wewe unaweza ukawa uko unafanya kazi labda na Sony, lakini mtu fulani, msanii fulani mbele akawa hana maelewano mazuri na Sony. In fact ameshawahi kugombana nao na ameshawahi kujitoa kwenye kampuni yao yeye kama msanii, na hafanyi kazi na wasanii kutoka Sony. So you can imagine. Kwa hiyo watataka kujua msanii wako kazi zake zinasambazwa na kampuni gani, na je wao wanaweza kufanya kazi na hiyo kampuni? Au ni masuala ambayo watakuwa wanakuuliza. So wakiona kwamba hilo jambo liko poa, basi hatua ya nne itakuwa ishavukwa. Tunaenda kwenye hatua ya tano ambayo ni ya muhimu, ni quality ya production zenu na mixing za ngoma. Watataka kuchukua earphones au wata connect simu yako na speaker kubwa kwenye hilo eneo ambalo wapo ili wasikilize ngoma za huyo msanii wako. Umeona? So pale unakuta managers sometimes wanachagua zile ngoma kubwa ambazo zina bang na zinaendana kidogo na huyo msanii ambao anaomba collab muda huo. Kama unamuomba msanii collab kutoka mbele, watataka asikilize mangoma fulani hivi ambayo yeye anaona kwamba ngoma kama hizi bana, I can jump on this, I can jump on that. So ngoma zinasikilizwa pale. Jambo la sita ni viwango vya video zenu, mna shoot na directors gani na mna shoot nchi gani. That's very important kwa sababu video Inatumika sana na wasanii wa mbele kutangaza kazi zao, so wako makini sana na videos. Utagundua Breezy ni miongoni mwa wasanii ambaye huwa anasimamia video zake mwenyewe, ana direct, ana produce, ana create kila kitu kwenye video zake. So anaweza kawa anafanya kazi na kampuni kubwa kama Raven Entertainment, lakini at the same time anakuwa part of the production, part ya producers, part ya watu ambao wamecreate video yote. Jambo la saba ni social media za msanii wako, ambao basically of course kama msanii wako yuko verified na following kubwa, ni jambo ambalo litamconvince na kurahisisha zaidi huyo msanii kufanya kazi na wewe. So hivyo ni vitu vichache ambavyo managers huwa wakikutana na managers wa wasanii ambao wanataka kufanya kazi pamoja, wanakaa pamoja na kuviassess ili kujua jinsi ambavyo hawa watu wanaweza wakapata faida kutokana na kazi yao, kwa sababu inabidi ujue kwamba managers sometimes wana act kama vile business partners, kwamba wao wanajua kabisa bana, hii collab tukiipiga hapa tunapata hela na mimi napata hela kutokana na hii collab, so sitaki kuharibu. Kwa managers wanakuwa very serious pale ambapo kunakuwa kuna maombi ya kwenda kutafuta collab kubwa, kwa sababu wanajua hii collab ikitiki basi mimi napata chochote hapa. So basically hii inaweza kawa ni miongoni mwa issues ambazo zitatokea kati ya timu ya Mondi na timu ya Breezy kama watakutana na kuzungumza na issues zingine kama hizo. I hope umepata kitu kutoka kwenye hilo swali la ujamaa anaitwa Musa. Yes, Musa kutoka Instagram alikuwa anauliza convo inakuwaje kati ya two managers pale ambapo wanakutana na kuanza kudiscuss juu ya collaborations za wasanii wao.